Tande Boy,
Karibu.
nimefuata mali yangu.
Ndio kufuata mali yako. Unachekesha wewe.
Nimefuata mali yangu. Naomba unipe mimi niondoke.
Sikiliza. Hapa hakuna mali yako hapa.
Tande Boy, sijaja hapa kucheza na wewe. Nilichofuata ni mali yangu. Naomba unipe mali yangu mimi niondoke.
Sasa sikiliza. Nakupa mtihani. Wenye mali siku zote huwa wanazipambania, ndio maana ndo zinapatikana. Siku zote mali huwa hazipatikani kirahisi. Nakupa mtihani mdogo. Pambana na mimi ili uweze kupata mali yako. Unaonekana umezamilia eh? Pigana.
Yeah. Oh, follow me, follow me, nigga, follow me. Follow me, nigga, follow me.
Pokea simu hiyo.
Follow me, nigga, follow me. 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 Follow me, nigga, follow. Halo. Unasema? Sawa, nakuja. Nakuja sasa hivi.
Sasa sikiliza. Ukitaka kuweza kupigana na mimi, kamalize kwanza matatizo ulionayo. Wakaza. Pasua. Hii namba nyingine hii.
Sikiliza. Ninakwenda. Ila nitarudi kuchukua mzigo wangu.
Wewe sikiliza, wewe changanya bwana.
Baby. Kuna nini?
Hamna kitu.
Hamna kitu?
Ndio.
Kuna shida gani?
Amna, nimekufanyia tu surprise.
Baby, surprise.
Ndio.
Bana. Utanitia pressure.
Amna kitu.
Sawa.
Alafu mbona umeloa hivi?
Sawa. Nilikuwa nafanya mazoezi.
Mazoezi.
Yeah.
Ndo umeloa hivi.
Ndio, si mazoezi jamani.
Haya.
Umefurahi?
Ndio, nimefurahi.
Basi sawa, twende ndani nikaoge kidogo nipumzike.
Sawa.
Tani boy, vipi?
Kiecho.
Mbona unaonekana kama umechoka choka? Tatizo nini?
Pia mwanangu mguu kidogo umedagi kidogo mwanangu.
Shida.
Sile Sanaa mwanangu.
Sanaa
Ile mwamba yule.
amekuja hapa.
Mwanangu leo kanitimbia, katutimbia mwanetu. Acha tu. Tumezichapa mwanangu huku na huku, huku na kule. Chali mwanetu. Leo kakaza kishenzi mwanangu.
Sasa Tani boy, mimi nakukubali. Sungemuua tu. Sungemuua huyo.
Sasa sikiliza mwanangu, kuwa na akili. Yule ndo mwenye password.
Ehe.
Tukishamuua password anayo yeye.
Kweli. Ila yule jamaa si mchovu tu, mimi namjua.
Lakini anagonga.
Unajua nini? Tusubiri tupate mzigo kwanza. Tukishapata mzigo tudili naye.
Mimi hicho ndicho ninachokitaka hicho.
Au unasemaje?
Mimi hicho ndo nakihitaji hicho.
Safi.
Kumbe kidogo umeanza kuwa muelewa.
Ngoja mimi niendelee na shughuli zangu. Si unajua?
Wewe jibwage mwanenge.
Haya, poa.
Niachie mwanenge.
Haya.
Mimi nipo zangu hapa.
Okay, sawa. Uwe makini lakini na huyo jamaa.
Nitakuwa makini.
Sanaa mwanangu,
Ndio mama.
una uhakika kuipata ile mali?
Kwa hakika ukipata mali upo kama 60% au zaidi. Ingawa wale watu ni wakorofi.
Kama una uhakika wa kuipata hiyo mali, bora uachane nayo.
Kuachana nayo itakuwa ngumu. Kwa sababu gani? Ile mali ni jasho langu. Lakini wao walichokifanya, wao wamehifadhi tu. Ile password ninayo mimi.
Wale watu unawajua ni watata, unaweza kupambana nao? Mimi nina wasiwasi nao, angalia wasije wakaja wakakuua.
Najua hilo mama. Swala la kuniua hilo litakuwa gumu mama yangu. Kwa sababu gani? Wakiniua mimi, ile mali wao wataikosa. Kwa hiyo wao wanapigana juu chini. Wanikamata mimi ili niweze kutoa zile password. Kuniua mimi hilo hawawezi, ondoa shaka.
Basi jitahidi mwanangu, kama unaweza kuipambania hiyo mali.
Sawa mama. Mimi napambania sana ile mali. Kwa sababu mimi sipendi haya maisha tunayoishi. Au umelizika nayo maisha?
Hapana mwanangu, sijaridhika na haya maisha tunayoishi kabisa.
Basi usijali mamangu. Mimi nitapambania ile mali mpaka tuipate.
Na vipi kuhusu ule msichana wako? Anajua chochote kinachoendelea?
Yule msichana kwa kweli hajui kitu chochote na wala hajui kinachoendelea.
Kuwa makini naye, usije ukamwambia chochote, anaweza akatuharibia.
Unajua wasichana bana, anaweza kajua kinachoendelea, mwisho siku atakaja akatusaliti.
Kuwa makini sana.
Sawa mama, mimi ngoja nikuache.
Sawa mwanangu.
Haya, baadaye.
Haya.
Tani boy,
Ndio mwana.
nimeamua nikufuate leo. Mimi nimechoka. Ahadi zimekuwa nyingi Tani boy. Tatizo nini?
Sikiliza ndugu yangu. Mambo mazuri siku zote huwa hayahitaji haraka. Sasa wewe ndugu yangu, mbona unakuwa hauna subira? Nishakwambia ndugu yangu tulia, mimi mwenyewe usinione nimepoa hivi.
Kwani Tani boy, kinachokukwamisha nini mpaka sasa hivi?
Nafikiria jinsi gani nitumie njia gani ili niweze kuupata vizuri. Sikiliza bwana Eriki. Jambo jema huwa halihitaji haraka. Usinione nimetulia hivi. Natunga sheria kwamba je, yule bwana nitumie njia gani ili aingie kwenye 18 zetu.
Mimi nimepata wazo.
Hebu nipe miundombinu nyingine labda itakuwa rahisi.
Njia rahisi naona tumteke demu wake.
Unahisi kumteka demu wake itakuwa rahisi kutoa yule bwana alivyokaza?
Tumteke demu wake. Yule bwana tutampata.
Una uhakika?
Na kila kitu kitakaa vizuri.
Hizo pointi mimi ndo nazitaka hizo.
Unashindwa kujiongeza muda mrefu wote huu unasubiri nini? Oi, Daddy boy.
Ndio beside.
Uko wapi mwanangu?
Nipo maeneo.
Ebu wahi haraka haraka mtaa wa Nyati. Sanaa na demu wake wamepita hapa sasa hivi.
Acha.
Ebu wahi haraka haraka.
Kwa chapo hapo mimi naingia hapo chapo mwanangu.
Haya sawa, ngoja niwafuatilie.
Lakini sasa hakikisha hawajakufanyia katika macho yako.
Haya, ngoja niwafuatilie mdogo mdogo.
Fanya chapo. Mimi chapo hapo naingia.
Haya. Haya sawa.
Sikiliza. Najua umetumwa na Tandiboi. Lakini nenda kamfikishie hizi taarifa.
Lazima nipambane na wewe.
Pambana. Huwezi kupigana.
Eti tuondoke, tuondoke, tuondoke. Twende.
Hivi
Hivi wale ni kina nani?
Wale mimi ni rafiki zangu tu.
Rafiki zako ndo mnapigana vile?
Unajua nini baby? Wale mimi wanawashinda kwenye mazoezi. Kwa hiyo wana hasira na mimi, wanataka wanipige huku mtaani.
Yaani watu unawashinda kwenye mazoezi, mwanze kupigana kama vile. Alafu kila siku unaniaga unaenda mazoezini, unarudi umechoka. Alafu eti wale ni marafiki zangu, naenda nao kwenye mazoezi na washinda, alafu ndo mnapigana vile. Kwani mnapigania nini?
Hamna baby. Ukweli ndio huo. Naomba niamini mpenzi wangu.
Hapana, kuna kitu unanificha.
Mimi sikufichi chochote, huo ndio ukweli.
Sasa sikia. Kama kuna kitu unanificha, mimi nikijua ukweli, maamuzi nitakayoyachukua hutaamini.
Da. Sawa mpenzi wangu.
Basi tuondoke.
Sawa.
Bosi.
Ehe, vipi? Mbona kimya? Nini kinachoendelea?
Bosi. Mchakato unaendelea kama kawaida. Sema ule mchongo ambao tuliongea ule. Kuna jamaa mmoja ambaye nilikwambia yule kwamba kuna password ambayo tunaihitaji ili tuweze kufungua ule mzigo ili nipate kukuletea wewe.
Mbona siku nyingi sana? Alafu unajua ninatakiwa niondoke. Natakiwa niende Canada kwenye biashara zangu. Mpaka sasa hivi kimya, kweli? Yaani muda natakiwa niwe Canada.
Ila sasa bado kuna kipengele kimoja.
Kipi hicho?
Jana nimejaribu kupambana naye. Kanifuata mwenyewe. Nimejaribu kupambana naye ili aweze kuniambia password ya ule mzigo ule. Lakini jamaa kang'ata yani.
Kwani huyo Sanaa anashinda kitu gani? Mnashindwa kumpiga, mnashindwa kumteka.
Hapa bosi wangu inatakiwa na subira kidogo. Samahani lakini kwa usumbufu bwana.
Tatizo muda unaenda sana kijana wangu. Muda unaenda sana.
Nipe siku mbili tatu hiyo kazi naifanya itakuwa vizuri.
Ni uhakika lakini.
Kabisa.
Okay, sawa, haina shida.
Nashukuru sana bosi wangu.
Haya basi.
Sasa kuna sehemu mimi nawahi kidogo. Ngoja mimi nikuache wewe endelee na safari zako.
Haya poa. Haya.
Sanaa mwanangu.
Ndio mama.
Kuna jambo linanitatiza.
Jambo gani hilo mama?
Sikaja yule msichana wako.
Amefanyaje tena?
Amekuja hapa asubuhi, amenioshea vyombo, amenidekia, amenipikia. Hata hicho chakula unachokula kwendo kapika.
Sasa mama, mtu kakuoshea vyombo, kakufulia, sio kakupikia. Si jambo la heri hilo, maana huyu ndio mkweo.
Yupo kama ananipeleleza mwanangu.
Anakupeleleza?
Eh.
Yaani kivipi yani?
Kuna maswali alikuwa ananiuliza kama ya mtego mtego, kama ananipeleleza vile.
Sasa anakupeleleza kuhusu nini hasa?
Kaniambia amekutana na wewe ueleweki, unatoka majasho kama vile hauko vizuri, au kuna jambo lolote umemwambia?
Hilo lisikupe shida mama wangu. Mimi yule ni msichana wangu, wala anisumbui.
Angalia.
Labda ni wasiwasi wake tu.
Usije ukamwambia chochote kuhusu mipango yetu mwanangu, hawa ni wanawake.
Kwa sababu mimi sijamwambia chochote na wala mimi sitaki yeye ajue chochote kinachoendelea hapa. Sawa, mimi ngoja nikuache.